Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza aya yetu ya 50 bila shaka katika sura Yusuf. Mwenyezi Mungu atupe manufaa na faida kupitia aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoona katika kisa chenyewe cha sura Yusuf tukizungumzia ihsan, na tukaona historia ya ndoto zile alizoota mfalme na Nabii Yusuf akawa amezitafsiri na kuziagua vizuri kabisa. Baada ya hapo, kama tulivyoeleza, mfalme alipoletewa ujumbe wa tafsiri ile ndoto na yule mfanyakazi wake, alimwambia kwamba hebu niletee. Waqala almalik atuni bihi, hebu huyo mtu mniletee nimsikilize mwenyewe hizo tafsiri za hizo ndoto. Basi falamma jaahu rasul, pindi alipokwenda yule mjumbe mwenyewe aliyotumwa na mfalme, alipofika kwa Nabii Yusuf, akamwambia, bwana mfalme anakuita utoke uende. Akamwambia, irji ila rabbik, irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, kabla mimi sijatoka, rudi nenda kwa mfalme umuulize ni kwa nini wale wanawake walijikata vidole vyao. Hapa kuna somo kusimama. Tizama Nabii Yusuf, mfalme kamwambia atoke jela aende akaongee naye kumueleza vizuri yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kuhusu habari za ndoto. Lakini Yusuf anamwambia yule aliyotumwa kwamba hapana, rudi kwanza ukamuulize mfalme ni kwa nini wale wanawake walijikata vidole, ni ipi sababu? Mabalu niswati allati qatta'na aydiyahunna. Kwani Yusuf alikuwa anajua walijikata kwa sababu gani? Alikuwa anajua. Hapa tunataka kuoneshwa namna hikma ya utawala. Unapokuwa ni mtawala siku zote, jitahidi kuondosha tuhuma kwa wale unaowatawala baadaye. Yaani Yusuf baadaye atakuja kuwa waziri. Unaonaje kwamba ile tuhuma angekuwa hajaitoa kwanza, watu wangekuwa wanamnyoshia vidole au wanamnyoshia vidole, watu wangejua ni kweli yule bwana shehe, lakini tukio fulani alifanya lingemshushia kama hadhi. Hapa tunataka kufundishwa kwamba kiongozi mzuri ni yule anaojitahidi kuondoa baadhi ya tuhuma mbaya zinaweza kumvunjia heshima. Sio watu wanakusema na tabia mbovu, wewe unazidi tu kuendelea na zile zile tabia. Ni lazima uangalie namna ya kuweza kusafisha mazingira. Ndio alichokifanya Yusuf hapo. Irji'i ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Mola anajua vitimbi vyao, hebu rudi kaniulizie. Unafundishwa namna ya kumaliza matatizo ambayo yanakutuhumu. Kama una tuhuma fulani, jaribu kuzisafisha. Lakini sisi tuko hivyo, unatuhumiwa lakini bado huna njia za kuweza kusafisha zile tuhuma zako. Kwa unakuwa ni uongozi unaonyoshewa vidole sana, lile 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 lile. Ndio somo tunaofunzwa hapa. Qala ma khatabuhunna idh rawatunna Yusuf an nafsihi. Yule mfalme akakusanya wale wanawake wa mji mzima. Qala ma khatabukunna, mna nini nyie? Idh rawatunna Yusuf an nafsihi, pindi mlivyomtaka Yusufu nje ya nafsi yake, matakwa yake, ndiye mlikuwa ni kitu gani? Hem, tupeni sababu. Wanawake wa mji mzima walikusanya. Wale walisema kunna hasha lillah ma alimna alayhi min su. Wanamtaka sasa Yusuf. Wallahi katakasika Mwenyezi Mungu, Yusuf hana kosa lolote, hana kosa lolote. Sababu ya Yusuf kutoka jela, kwanza atoke aliya kwamba ametaka sika. Hikma yake ni ipi? Kwa sababu atakuja kuwa ni kiongozi, ili uongozi wake usio ni wa kunyoshewa nini vidole. Hapa tunafundishwa somo, ukiwa ni mtawala, ikiwa kuna tuhuma zinakuijiaijia sana, kukaa kimya si kumaliza matatizo, ni kuendeleza matatizo. Lazima ujitahidi Namna ya kuweza kusafisha njia, sisi hapa tumefika. Sisi hapa hatukai tukaliangalia hivi. Qalat imra'atu al-aziz, yule sasa mke wa mfalme wa waziri, naye anasema alana hashasa al-haqqa ana rawatuhu an nafsi wa innahu la min as-sadiqin, kwamba wallahi hivi sasa ukweli umedhihirika, lazima niseme ukweli, mimi ndio nilimtaka Yusuf. Anakiri sasa mbele ya mfalme, mimi ndio niliyomtaka Yusuf mwenyewe, yeye ni mkweli, yeye ni mkweli. Mimi ndio nilikuwa katika watu waliomzulia. Namna ya kumaliza matatizo ya tuhuma. Uongozi ni kitu kikubwa sana, kinataka umakini wa hali ya juu. Yusuf wa maneno haya ya chini akasema, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib wa anna Allah la yahdi kaida alkhainin, kwamba mimi nilifanya hivyo kutoka jela paka nipate baraa, yani ile kutakasika na kusafishwa, ili huyu mme wake ajue kwamba mimi sikuweza kufanya kile kitendo wakati alikuwa hayupo. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib, ajue kwamba mimi sikufanya kile kitendo cha uhuni wakati nilipokuwa mimi nyumbani kwake, yeye na mimi na mke wake, wakati wa zile rabsha, nimtoe hofu, wasiwasi mume wake. Mimi sikutoka ila kwa ajili ya kutaka utakaso. Inna Allaha la yahdi kaida al-kha'inin, hakika Mwenyezi Mungu haongozi watu wenye kufanya vitimbi, watu wahuni wahuni. Tizama hapa ni somo hili tumelifunza, tumelipata katika masuala ya uongozi. Ukiona kuna tuhuma zinakuijia, huenda zinaweza kuwa za kweli ama sio za kweli, Allahu a'lam, lakini angalia namna ya kuweza kuzimaliza. Kuziacha ni kuendeleza matatizo. Lazima utafute namna ya kumaliza mambo kama haya. Aya za mbele zinasema, kauli ya wanachuoni wengi, Nabii Yusuf mwenyewe anasema, wama ubari'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu'in illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Nabii Yusufu, tizama tawadhu, akasema mimi siitakasi nafsi yangu, siitakasi nafsi yangu, yani sijitoi na mimi kwenye makosa. Wama ubari'u nafsi, siitakasi nafsi yangu, mimi najua inna nafsa la ammaratun bisu, najua nafsi, kazi ya nafsi, kazi yake ni kuamrisha nini? Ubaya. Kwa nini Nabii Yusuf alisema mimi sijitakasi nafsi yangu? Kwa sababu kuna kaida ipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msizisifie nafsi zenu, msijitakaze, msiwi ni watu wale kujiona nyinyi ndio mmesalimika na makosa, mmeokoka. Ndio utaona Yusuf anasema wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, mimi sijitakasi, yani kwamba hajitoi kwenye tuhuma, kwa maana mimi ni mkosefu kama wale wengine, kwa sababu mimi najua kazi ya nafsi ni kuamrisha nini? Mabaya. Illa ma rahma rabbi, isipokuwa ile nafsi ambayo Mwenyezi Mungu aliyoirehemu. Na maneno kama haya pia yamerudiwa katika sura An-Nisa aya 49, alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha wala yudhlamuna fatila. Anasema utaona kuna watu kazi yao huwa ni kujitakasa, kujinyanyua, kwamba wao ndio wamesalimika watu katika jamii, yani kwamba yeye ndio hakuna sasa isipokuwa yeye ndio pepo tayari kaishaipata, na yeye huenda ndio anaigawa pepo mfukoni mwake, yani kwamba yani yeye kasalimika na matatizo. Mwanadamu ni dhaifu. Kwa Mwenyezi Mungu akitueleza pia katika Suratul Qasas kwamba inna dara al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ard wala fasad wal 'aqibatu lilmuttaqin, kwamba pepo hawatoingia peponi ila watakaoingia ni wale ambao walikuwa na tabia ya kuto kujipandisha juu, kujikweza, kama ile maradhi tulionao sisi ya kujikweza, kujiona sisi ndiyo tayari, hakuna mwingine zaidi ya sisi, ni matatizo. Ukijiona una tabia ya kujikweza, sio tabia ya kujishusha, una tabia ya kujikweza. Wazi kabisa katika Qur'an, Mwenyezi Mungu amesema wazi kabisa kwamba pepo huipati, kwa sababu pepo hawaingii watu wenye kujipandisha. Pepo wanaingia watu wenye fanyaje? Wenye kujishusha, wenye kujiona kwamba siku zote wao ndio wana makosa. Wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu'in illa ma rahima rabbi, kwamba mimi sijitakasi, sijiepushi, siitoi nafsi yangu makosani. Ninajua kabisa kwamba nafsi huamrisha maovu kila siku, ndio kazi ya nafsi. Mpaka Mungu akatuelezea kwamba wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Kwamba jamani, hii nafsi hii, mtu atakayopata pepo yule atafanya kazi kubwa ya kupambana na nini? Na nafsi yake katika kuikataza maovu na shahawati, mambo yasiyokuwa ya msingi, ukaweza kuiongoza nafsi yako. Ndio Mungu akatuashiria kule, kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, kwamba amefaulu yule ambaye atakuwa ni mtu mwenye kuitakasa nafsi yake, kwani kuiepusha na matatizo ya kujiona, kujisikia na kila aina ya uchafu. Waqad khaba man dassaha, na atakuwa amepata hasara yule ambaye atakaiachia nafsi yake ikampeleka anakotaka. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf akatupa mfano hapa, yeye ni nabii wa Mungu, lakini hakujifanya kwamba yeye kwa sababu yeye ndio nabii hakosei. Kwamba ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu, sijitakasi, sijisifu kwamba mimi ndio nimetakasika, kama vile sisi maana huwa mashehe wote wanaonaga wenyewe huwa hawakosei. Watu wenye elimu na nini wanaona siku zote wanapatiaga. Usitakasi nafsi yako ukaiweka huko, na wewe ni mtu katika watu wanakosea kama wengine. Sasa illa ma rahma rabbi, isipokuwa ile nafsi Mungu atairehemu, inna rabbi ghafurur rahim. Na hapa wanachuoni wanatuelezea kwamba utaona kumbe hata nafsi zenyewe zimegawanyika. Kuna nafsu mutmainna, ile ya ayatuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kuna nafsu mutmainna na kuna nafsu ammaratu bisu, na wanasema katika zile sifa zake na anwai zake, na ipo nafsi ambayo inaitwa nafsu lawama, la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama. Kuna nafsi ambayo yenyewe ni nafsi inapenda kujilaumu, unamfanyia wema sawa, lakini siku umekosa basi lazima atakulaumu, japo umekosa, lakini lazima atakulaumu. Yaani ni mtu kazi yake ni lawama tu, na hata yeye mwenyewe anajilaumu. Kwani ni mtu anapenda kujilaumu? Wako hizo tabia za watu, yaani yeye ni mtu wa kujilaumu laumu siku zote, nafsi hizo. Na kuna nafsi mutmainna, nafsi ambayo mutmainna ni nafsi ambayo kutosheka na kutulia, waridha bima qasama Allahu lak, ni nafsi ambayo inaridhika na kile ambacho Mungu amefanyaje, amechokigawia, kwamba mimi nimeshukuru na nimetosheka na hichi. Lakini kuna nafsi amara, nafsi hiyo ndio ambayo inazungumzwa hapa kwamba kazi ya nafsi, tena imekuja kwa sura ya mubalagha kuonesha ndiyo kazi ya nafsi, kazi yake kufanyaje? Kuamrisha mabaya. Jihadi kubwa, tujiepushe nafsi zetu. Utaona sasa, waqala al-malik, mfalme sasa akasema, atuni bihi astakhlisuhu li nafsi, mleteni bwana yule, mleteni nimfanye kuwa ni wangu, wa kwangu peke yangu. Waqala al-malik atuni bihi astakhlisuhu li nafsi, kwamba nileteni huyo Yusuf nimuweke awe wa kwangu. Tunafundishwa nini hapa? Ukiwa wewe ni mtawala, ukimuona katika utawala wako kuna watu katika jamii ya kawaida ni watu wana maalumati, wana elimu, ni watu wanaojitambua, hebu wafanye kuwa ni wako. Leo sisi tatizo letu sisi mashehe na watu mfano wa watu wengine, wakishaona watu wenye maarifa, badala ya kuwasogeza karibu, tunawasogeza karibu, tunawakimbiza, sivyo? Yani hutaki kwamba wawe karibu yako. Lakini dini hapa inatufundisha kwamba waqala al-malik atuni bihi astakhlisu, huyu ni mtu ana maarifa makubwa, ni mtu sio kukaa kule mbali na mimi. Tunafundishwa kwamba ukishakuwa ni mtu kiongozi na umeona kuna mtu ana maarifa mazuri, msogeze karibu, sio umkimbize. Sisi tumefeli. Badala ya kuchukua wale unaona wana maarifa kama ya kwako, au wanaweza kuwa na maarifa zaidi, Kuwasogeza karibu, mtengeneze kwa pamoja mambo ya kimaendeleo. Wewe ndio unawapiga vita, wewe ndio unawakimbiza, huwataki hata kuwaona. Haya yapo, haya yapo. Sisi tunafuata mwongozo gani? Mbona sisi tumeambiwa Qur'ani ndio mwongozo wetu, lakini sisi tunaishi tofauti na vile maelezo yalivyo. Waqala al-malik atuni bihi astakhlisuhu li nafsi. Tizama, nileteeni huyo nimfanye kuwa ni wa karibu yangu mimi, kwa sababu mtu muhimu huyo anaosema ni mfalme. Sasa chukua kiasi kwamba uwe ni mfalme, uwe ni shekhe, una madaraka, uwe na, ukishaona watu wa muhimu, tunafundishwa hapa, sio wa kuwatenga hawa. Hawa ni sio watu wa kuweka mbali, wasogeze karibu yako. Ndio dini inavyotufundisha. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Alipozungumza naye sasa, Yusuf katoka jela, anazungumza sasa Yusuf na yule mfalme. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Alipozungumza naye qala, wallahi wewe tulikuonea si mtu wa kufungua, mtu muhimu wa kukaa mbali. Wewe kuanzia leo umemakinika, na hapa ndio utakuwa nafasi yako, umeaminika. Qur'ani inatufundisha watu wenye maarifa, na wewe ukiwa ni kiongozi, watu wenye maarifa wenzako usiwaweke mbali, waweke karibu yako, sivyo? Ndio tunafundishwa hivyo, lakini sisi tuko mbali na haya, tuko mbali na haya. Tumejali husuda, kupigana vita, kunyoshana vidole kwamba ule afanye haki kitu yule hivyo, yaani tumekuwa watu hatueleweki. Sasa sisi tunapata mwongozo gani? Qur'ani gani tunaipata sisi? Yusuf hapa tutulie kidogo. Akasema qala ja'alni ala hazaini al-ard inni hafidhun alim. Tusimame. Akasema kumwambia mfalme, ja'alni ala hazaini al-ard, sasa mimi bwana naomba unipe nafasi niwe ni mwenye kuhifadhi hazina zote, msimamizi wa hazina zote, mali zote za Misri, mimi ndio niwe top. Mfalme akamwambia sawa, chukua, umepata. Wewe si mtu wa kawaida, umepata. Tizama watu walivyokuwa wanapendeleana na kheri, kwamba wewe nakupa nafasi, tumia. Kwani ndio ule ufalme uliondoka ule bwana. Ni ile kuonesha kwamba hii dini yetu ni dini ambayo ya kupendeleana kheri. Ukimwona mwenzako ana maarifa mazuri, mpe nafasi, msogeze karibu yako, mshirikiane katika kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa utaona Nabiullahi Yusuf anasema mwenyewe, anaomba. Kwa sababu ya nini anaomba? Alikaa kwenye nyumba ya waziri, aliona namna mambo yanapoendeshwa sio mambo ya sawa sawa. Kwa hiyo akaitaka ile ile nafasi, kwa sababu aliona mambo yanayoendeshwa mle ndani kwenye nyumba ya waziri, ayatawalie sasa, nipe mimi hiyo nafasi. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ard liyatabawwa'u minhu haythu yasha nusibu birahmatina ma nasha innahu la yudhi'u ajra muhsinin. Tunachotaka kufunzwa kwamba Nabiullahi Yusuf aliomba ile nafasi kwa sababu kulikuwa kuna dharura ya kuhitajia yeye akalie ile nafasi. Kulikuwa kuna dharura kwamba kulikuwa hakuna mtu msimamizi ambaye anaweza kuendesha ile mambo vizuri, kwa sababu katika Uislamu wetu sisi tumekatazwa kuomba vyeo. Uislamu wetu sisi kwa mafundisho ya Mtume Muhammad tumekatazwa sisi kuomba nini? Kutaka vyeo kwa nguvu. Na Mtume amesema wazi wazi, sisi hatumpi vyeo na nafasi kwa yule mtu anaotaka kwa nguvu, hatumpi. Mkiona mnampa mtu vyeo ambacho anaupigania kila siku, analala yeye anawaza, mjue mmeleta matatizo. Mtume wazi wazi mafundisho hakuficha wala hakukuja maneno, amesema sisi hatumpi madaraka mtu mwenye kuyataka kwa nguvu. Tuko pamoja? Ndio kanuni hii. Lakini leo madaraka tunayataka kwa vipi? Sio kwa kutumia nguvu. Nguvu kubwa sana. Unaweza kufikia wakati mpaka ukaiga saini ya mtu, ukafanya vitu vya hovyo ili upate nafasi tu. Watu wanataka vitu vya namna hiyo. Sasa kwa nini hapa? Lakini wanachuoni wakatuambia katika ile dharura ambayo kama ya Nabii Yusuf, si vibaya kuomba nafasi, kwa sababu akichukua mtu mwingine anaweza kufanyaje? Akaharibu. Kwa hiyo wewe una Na haja ni lazima ile nafasi uitawalie ili uweze kuendesha yale mambo vizuri. Wakadhalika ma kana li Yusufa fil ard yatabawwa'u minha haythu yasha nusibu birahmatina ma nasha innahu la nudhi'u ajra al-muhsinin. Mungu anasema tulimmakinisha Yusuf katika nchi ya Misri, akawa anatawalia nchi yote ya Misri, na alikuwa akitembelea katika nchi sehemu mbalimbali katika ule mji wa Misri katika kugagua hali na mambo yanavyokwenda. Hapa pia tunafundishwa kwamba ukiwa kiongozi basi ni lazima uwe ni mtu mwenye kutembelea sehemu mbalimbali kujua hali za watu. Waislamu kule kijiji hichi kiko vipi? Uislamu hapo unaenda vipi? Kwani huyu imamu hapa anajuaje Uislamu na kuwaendesha hawa watu? Ndio Uislamu huo unafundisha hivyo. Yaani kwamba ushehe si kukaa tu mjini, ushehe na kutoka utembelee Waislamu wako walio sehemu mbalimbali. Ama wewe huwezi kwenda, tuma wawakilishi wako waende wakakague hali za kimazingira huko. Ndio Uislamu unapofundisha. Lakini aya zinasema nusibu birahmatina man nasha wala nudhi'u ajra muhsinin, kwamba hizi rehema zetu tunampelekea yule ambaye tunayemtaka na hatupotezi malipo ya watenda wema. Hapa naomba tizama akili yako. Mungu kwa nini anamalizia wala nudhi'u ajra almuhsinin? Kwa sababu somo letu ni ihsan. Leo Yusuf anapata uwaziri, nafasi kubwa kumiliki hazina zote za Misri, lakini ile ihsani yake tu. Inna Allah la yudhi'u ajra, Mwenyezi Mungu apotezi malipo ya watenda wema. Ukirudi katika masomo tumeyasoma, utaona kwa nini ameipata nafasi hii. Ni ile kujitolea Yusuf. Wajitolee, tumwachie Mungu. Na hapa katika sura hii ina maana tumefika katikati sasa. Ina maana tunaanza kuporomoka kuelekea sasa aya za kwenda mwisho kule, ambao ndio na sisi leo katika 10 la kati leo. Ina maana inshallah sura hii itatufikisha mpaka mwisho wa Ramadhani biidhnillah taala. Utaona sasa kwamba kumbe mwema Mwenyezi Mungu huwa hamwachi hivi hivi, lazima amlipe. Wewe tenda wema, usisubirie shukrani. Ndio wanasemaga Waswahili, tenda wema usisubirie shukrani kwa watu. Mungu mwenyewe hatopoteza yule wema uliofanya, na tumeona kwa Nabii Yusuf katupwa kisimani, kapitia misukosuko yote ile tuliielezea, lakini leo Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anampa sasa kwa wema wake alikuwa akijitolea, anampa mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunasema fa inna ma'al usri yusra. Lakini sasa kabla hatujamalizia, tunachojifunza ni nini baada ya hapa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya za chini hapo amesema kwamba malipo ya akhira ni bora zaidi kwa wale walioamini na wale waliokuwa wacha Mungu. Wal ajru al akhiratu khairu lilladhina amanu wa kanu yattaqun, kwamba malipo ya akhira ni bora zaidi kuliko mambo ya dunia kwa wale wamchao Mwenyezi Mungu. Kuanzia aya baada ya hapo zinazoondoka hapo sasa, tunafundishwa kiongozi anatakiwa awache. Somo letu kuanzia kesho ni kiongozi asiokuwa na visasi. Ndio tunaingia kesho. Yaani sifa za kiongozi, ili mtu awe kiongozi mzuri, aweje katika jamii. Tunafundishwa sasa na Nabii Yusuf, tunaondoka na ile ihsani. Mtu mwenye ihsani ni mtu ambaye hakumbuki visasi. Ndio darasa ya kesho inaanzia hapo. Ukiona ni mtu mwenye kupenda visasi visasi, uongozi hawezi. Kafeni mapema. Na utaona kuanzia kesho darasa zetu zinazoendelea, kiongozi lazima awe na sifa ya ihsani, na akishakuwa na sifa ya ihsani ataepukana na vitu fulani fulani. Miongoni mwa hivyo ni kutokuwa na visasi visasi na watu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie yake. Leo tuko siku ya kati na tumefika aya za katikati katika sura ya Yusuf. Labda kama kuna maoni ya darasa letu yoyote, mmepata faida gani? Tuko katikati, naendelea sasa, ni upande mwingine wa mambo mengine kabisa ambayo tunaweza kuyachukua katika kujifunza. Kama kuna mtu yoyote anaweza kuashiria kwamba kuna kitu chochote ameelewa, amejifunza, basi anaweza kusimama akaona faida amepata. Naam, Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shehe, kwanza nashukuru na Mungu akubariki kwa kipindi kilichoanza mpaka kufikia leo.
Amina sote.
Ila mimi nilikuwa naomba kitu kimoja, maelekezo yangu nilikuwa naomba shehe uongeze muda ili watu tupate faida mara mbili, ili kisa hichi tumalize kupata kisa kingine tena.
Ndio. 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 Aha.
Mimi yangu ilikuwa ni hayo, sababu nimepata mambo mengi, faida nyingi nimepata. Mwenyezi Mungu akubariki pia.
Sawa. Amin. Maoni ya Sheikh tunasikia. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Nilikuwa nasema katika darasa kwamba lazima kuna hao watu wana mambo mengi, lakini watu watakapokuwa wanauliza watakuwa wanajifunza zaidi. Kwa hiyo kuna sehemu kidogo wawe waifika eneo fulani, watu wanaweza kuuliza maswali kadhaa itakuwa ndani ya mada au nini, katika namna ya kuwasaidia zaidi.
Ndio. Haya, maoni yake Sheikh. Mwingine katika darasa ambapo leo tumefika siku ya 15, tumejifunza nini katika sura yetu? Na kuna mwingine sema, sababu kesho tunatiririka tena, tunashuka na kisa.
Sheikh, salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Sheikh, mimi labda nishukuru sana kwa darasa la leo.
Ndio.
Nimejifundisha kitu
Ndio.
kutokana na ile hadithi ya Mtume kwamba uaminifu unaleta riziki.
Ndio.
Tunaweza kuona Yusufu alipofanya kitendo kile alisalia pale pale kutaka kuaminisha yule bwana.
Ndio.
Kwa hiyo yule kuaminisha pale yule bwana alikuja kuona kwamba bwana alifanya kitendo kile hajakimbia, akamwamini kama bwana alikuwa ni mwadilifu sababu hakukimbia.
Ndio.
Mimi mwenyewe tumepata faida nyingi sana.
Na mwingine nani waliopata faida na kuelewa wakachuma kitu, natoa maoni yao na kule wewe.
Shehe, hapo nimejifunza kwenye nafsi hapo kwenye nafsi nimefungua vizuri sana kwamba kuna nafsi zingine ngumu,
Ndio. Ndio. Ndio.
zingine nyepesi.
Ndio.
Ikiwa saa zingine nafsi uilazimishe ni ngumu, lakini ilazimishe kuwa nyepesi.
Ndio.
Na hapo kidogo nimeelewa.
Alhamdulillah. Upande huo sijasikia huko kina mzee. Mzee leo kalala leo. Saumu hali taabani. Upande huo hakuna. Huku tumeshapata maoni na kule tumepata maoni, upande huo hatujasikia. Sheikh Abdul Aziz yuko hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sasa darasa hili mimi ninavyoichukua
Ndio. Ndio.
itakuwa na maswali machache sana. Mimi nafikiri ina kile kina cha kufahamisha. Nachokuomba tu uongeze ziada, kama ni hakuna sana, basi ongeze kidogo.
Kwamba sijasikia vizuri.
Nasema hivi, darasa ni nzuri, kama itakuwa na maswali yatakuwa machache sana mtu mpaka sasa hivi, lakini inavyokwenda ni nzuri mno.
Ndio.
Kwanza ni sasa ule muda ungepumzika kidogo
Ongezeke kidogo.
kidogo, kwa sababu kwanza hapa mimi naona kila mtu sijui nikuacha katikati, sijaelewa huko chini.
Basi inshallah.
Yaani mtamu mzima unakatikiza au mtamu mzima ni utamu hapo tunaona kuishia.
Naam. Inshallah. Basi nadhani watu wa maoni na maoni.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza Shekhe, Allah subhanahu wa ta'ala kulipo kwa jambo ambalo ulifanya, kwa sababu Nabii Yusuf ukimsoma katika hiki kisa anatupa picha na dalili kwamba jinsi gani tunavyoishi katika jamii za sasa, kwamba jinsi gani mzazi asimpendelee mtoto mmoja tu, kwa nyuma jinsi tulivyosoma huko.
Ndio.
Sasa pale anatuonyesha kwamba kupitia Yusuf na baba yake kwamba usimpendelee kijana mmoja tu au mtoto mmoja, wengine ukawatenga. Kwa anatuonyesha kwamba hata sisi ambao tunasikiliza na kufuatilia madarasa kama haya, maana yake usioneshe kwamba mmoja unampenda, basi wote wafanyie uadilifu. Kwa kupitia Nabii Yusuf na wewe Sheikh unakutupa hivi vitu, kwa sababu ni darasa adhimu Sheikh. Basi Allah akulipe, pia akulipe na sisi ambao tumeweka muda wetu kwa ajili ya kusikiliza wewe.
Sawa.
Naam.
Basi inshallah kama hamna tumemaliza inshallah. Pale Sheikh alisema kuwa kuna muda wa maswali. Tunajaribu kwenda kidogo kidogo kwa sababu Qur'ani ni pana sana. Tunachukua tu aya fulani kupata zile mafuhumu na faida zilizoko ndani. Unaweza ukasoma tafsiri usielewe hata kinachosema ni nini maana yake. Kwa tunajaribu kuzichambua chambua zile mafuhumu ili tupate kuondoka na kitu. Mfano, kiongozi ukishamuona mtu ni muhimu kwenye jamii usimweke pembeni. Umweke wapi? Sasa sisi unatakiwa uchukue haya maneno ya uweke kwenye jamii yetu. Tuko hivyo unapata picha. Yanatufundisha mengi. Kwa sababu hatusogelezeani wapi? Karibu. Hatusogezeani wapi? Karibu. Kwa masomo ni mengi ambayo tunatakiwa tuyatoe sasa huku tuyalete kwenye jamii yetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na tulipe thawabu kwa muda wetu. Shezeni leo nimekuja muda wako sana.
Inshallah bwana, njoo endelee na mambo yako kutukamua hapa.